Vyombo vya habari nchini Marekani vimearifu kuwa mwili wa mtu aliyepoteza maisha katika ajali ya majini iliyotokea huko Miami, Marekani ni Abraham Mgowano, raia wa Tanzania. Vyombo tofauti vya habari vimeeleza kuwa kijana huyo aliyekuwa na umri wa miaka 35 na mhandisi wa masuala ya kompyuta wa kampuni maarufu duniani ya Google alianguka majini Jumamosi iliyopita katika mto Miami kutoka katika boti ya kitalii yenye urefu wa futi 44 aliyekuwa akitembelea na abiria wenzake 12. Mwili wa Abraham ulipatikana jana na taarifa za awali zilizopatikana hadi wakati huu zinaeleza kuwa alikuwa ameenda kutalii katika jimbo la Miami akitokea katika jimbo la California alikokuwa akiishi na kufanya kazi katika kipindi cha miaka 9 iliyopita. Taarifa zaidi kuhusu tukio hili tutaendelea kupatia katika vipindi vyetu vingine vinavyofuata.